Tunamjua kama BURNA BOY aka African Giant, moja kati ya wasanii bora kabisa kutokea barani Afrika. Mwaka jana alidrop albamu yake ya African Giant ambayo inafanya vizuri na track ya Ye ilikamata nafasi ya 31 katika Billboard Hot 100 nchini Marekani. Ukiona mwanamuziki anakamata nafasi kama hiyo kwenye chart kama hizo, ujue kaachia mkwaju wa maana. Na ni moja kati ya track kali imefanya vizuri. Tumeona mastaa kibao mwaka jana walibang nayo kama Rihanna, Travis Scott, tuliona pia kwa Kanye West. Sasa kuna kitu ambacho ufahamu kutoka kwa BURNA BOY. BURNA BOY huvaa mkufu shingoni mwenye muonekano wa picha ya mtu kama mtu amenyanyua kitu. Sasa yule mtu ambaye umfahamu ambaye yuko kwenye mkufu wa BURNA BOY, yule jamaa anaitwa Fela Kuti. Huyu jamaa ni role model wa BURNA BOY, lakini pia wa Wizkid. Wizkid ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akiwasikiliza na anampenda sana, basi ni Fela Kuti ambaye mmoja kati ya wasanii bora kabisa kwa kutokea nchini Nigeria. Mara kwa mara mwimbaji huyo maarufu kutokea Nigeria amekuwa akionekana amevaa mkufu huo ambao unawakilisha msukumo mkubwa aliyoupata kutoka kwa mwanamuziki nguli na mwanzilishi wa miondoko ya Afrobeat ambaye anaitwa Fela Kuti. BURNA BOY alisoma nchini Uingereza na baada ya kutoka Uingereza kudondoka Nigeria akawa anapata shida sana katika kueleweka. Yaani alikuwa akiachia track watu inamuia vigumu sana kumuelewa kutokana na kuimba muziki fulani hivi wa international sana. Alichofanya akawa na mix muziki wa Jamaica, anatia na sound za Fela Kuti na akawa na sample na nyimbo za Fela Kuti. Na hiyo ilimsaidia BURNA BOY na akapenya na akaweza kusikilizwa na Nigeria wengi na hata barani Afrika, na kila mtu sasa hivi anamsikiliza BURNA BOY. Makuzi ya kimuziki ya BURNA BOY ambaye alikuwa na umri wa miaka 6 wakati Fela Kuti anafariki dunia yamekuwa akivutiwa na hadi kurudia baadhi ya nyimbo zake. Kitu kingine ambacho anatakiwa kufahamu kwamba babu yake BURNA BOY ambaye aitwaye Benson Idonije aliwahi kuwa manager wa mwanamuziki Fela Kuti.